Yes, tumeona pia wana hip hop mnakula mateuzi tukinyamwezi kabisa. Sasa hivi tunao mpaka manaibu waziri, sio poa, yani ni kitu kizuri. Sasa unadhani nafasi za uongozi ambazo wanazipata, tunapata impact gani kwenye sanaa yetu? Nafasi zao za uongozi zinatibu vipi matatizo ambayo tupo nayo kwenye industry?
Wasanii ambao wamekuwa wanapata nani, wanapata hizi teuzi au hata ambao wameenda kuchaguliwa, Professor J, Sugu, na of course walioteuliwa kina Mwana FA, kina Niki, naweza nikasema hata Jokate, because Jokate alikuwa anaimba pia. Ni watu ambao wanaupenda muziki, lakini which means kwa nafasi zao walizonazo, ukiwafuata wewe kama una project yako watakupa ushirikiano. Lakini vile vile naamini kwa nafasi ambayo sasa ameipata mtu kama Mwana FA, Professor J na Sugu kwa mfano na FA mwanzoni, wao walikuwa wanaweza tu wakatoa hoja kwamba vitu fulani vifanyike. No, lakini inawezekana hiyo hoja isitekelezeke wizarani na nini. Lakini sasa nafasi ambayo kwa mfano Mwana FA anayo sasa hivi ni kwamba yeye atakuwa ni mtu ambaye anaweza kutekeleza mambo. Na mimi namwamini kwa sababu ni mtu ambaye ana uchungu na muziki, anaupenda na anataka aone tunafika somewhere. So kuanzia sisi tulioko huku bado, alafu na yeye na bado anashirikiana na sisi kwa capacity kubwa kabisa. Yani tukiwa na masuala yetu, majadiliano yetu, yupo na sisi. So anaona na hivyo vitu anaweza akavifanyia kazi pia. Lakini najua na yeye pia alikuwa na maono yake ya kuona vitu gani vina improve kutokana na uchungu alionao, na yeye ana exposure pia, amesoma nje na anajuana na wasanii wakubwa wengi duniani. So mimi naamini kuaminika sisi watu wa hip hop kwa namna hiyo ni kutokana na kwamba tunakuwa tunajenga hoja na ni watu ambao muziki ambao unagusa maisha ya watu kiuhalisia, ndio maana tunapata nafasi. Na kwa mtu kama FA, I'm sure ataweza kufanya mambo mengi kwenye tasnia, kwa sababu nao sio tu mbunge kwamba angetuwakilisha, alikuwa anawakilisha watu wa Muheza, lakini at the same time aje aongelee mambo ya sanaa. Lakini sasa hizi yeye ndio ameshika rungu. Kwa hiyo hakika atafanya mambo mengi sana going forward. Yani namwamini.
Okay, mimi naomba niseme leo ulioniambia mwanzo kuhusiana na biashara.
Tunamaliza hapa.
Sisi tunamaliza. Mimi ninamaliza kwa upande wangu.
Sawa, sawa.
Wasanii wengi wakifika hapa tukiwauliza kuhusiana na uwekezaji ambao wanauweka videos, audio, lakini tunaona sana wakipeleka online. Ehe. Hatuoni endorsement, hatuoni shows, labda hawatuposti. Nataka nifahamu ni kweli online kuna pesa ambazo zinarudi kulinganisha na ule uwekezaji ambao tunawekeza kwenye Bongo Flava ama hip hop?
Yaani tuseme kwamba tunaamua sasa kuangalia, kupiga hesabu, kila kitu tuweke sawa na nini na nini.
Kupiga hesabu. Okay, cha msingi kabisa, Tanzania soko letu la Bongo Flava ni ngumu kujua umerudisha kiasi gani, kwa sababu kwanza level ya uwekezaji iko chini, pili tuna mapicha picha mengi kuliko uhalisia. Yani mimi naweza nikakwambia oh, video milioni 35 hiyo, kumbe nimetumia tu milioni 6. Kwa hiyo nikikwambia milioni 35, wewe unaweza kusema okay, sasa production milioni 35 and then show anapiga milioni 3 kwa show, amefanya show tatu, kwa inamaanisha show tatu kwa mwezi kwa anapiga milioni 9, kwa milioni 9 inabidi ile milioni 35 irudi, anahitaji milioni miezi 4. Kumbe hata video haikuwa kwa gharama ile. Show kakwambia milioni 3.5, analipa milioni 1.5. Kwa hiyo hamna ule ufomo. Unaona? Fomo tunahitaji kwa nini formalization ya tasnia. Nitakumbuka neno nitakwambia kwa Kiswahili. So haipo ile kwa formalization na mapicha picha ni mengi mno. Sasa mapicha picha ni mbinu ya kibiashara. Sisi tumegeuza mapicha picha kuwa ndio biashara yenyewe. Kwa hiyo inasababisha thamani halisi ya tasnia Bongo Flava. Huwezi kusema unaweza kusikia mtu anakuambia bwana muziki wa Nigeria is a billion dollar business. Au anaweza kuambia biashara ya mafuta sijui is 20 billion sana. Twitter is, lakini Tanzania huwezi kutokana na hayo mapicha picha yanavyoingilia. Lakini online ikoje? Zamani kila kitu kilikuwa analog. Lakini sasa hizi online imetupa njia mbadala. Na kwa asilimia kubwa kila kitu karibia kila kitu kinahamia huko. So ndio return of investments zinakuja, lakini vile vile tunaofanya mziki na hata hao wafanyabiashara huko digital bado hatuna elimu na uelewa wa kutosha hizo njia. Kwa hiyo hatuzitumii to the maximum, to the 100%, asilimia 100. Na wasanii wengi wengine wanakuwa hawafahamu hicho pia. Kwa hiyo anafikiria tu kwamba nimechukua wimbo nimeweka online, kesho nataka nikute mabilioni ya pesa. Hapana, inabidi wewe unawekeza kiasi gani nguvu kuhakikisha inawafikia wateja. Na vile vile wateja na wenyewe hawana uelewa, na baadhi ya hizo njia za kionline na zenyewe sio rafiki sana kwa mtu ambaye anakaa huko wapi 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 ndani, ambaye hana smartphone au ana smartphone ya kikawaida tu, kwamba anaendaje Spotify, anakuwaje amesubscribe Spotify, Apple Music, Tidal.
Sababu huko kote inabidi uuze vizuri kulinganisha na nchi kama za Nigeria, Ghana, South Africa, Misri, ambapo kuna wasanii wao wanafanya vizuri kwenye hizo digital platform. Kwa hiyo sisi tumebaki kwa mfano ambao kidogo tunaiweza, utasikia kuna Audiomack, alafu utasikia kuna labda Boomplay. Ndio kidogo zina nani. Sasa hiyo haitoshi wewe kuitegemea soko la nini la mitandaoni kwa ajili ya hizo peke yake. Show zimebadilika pia. Kumbuka zamani wasanii sisi ndio tulikuwa big deal, lakini sasa hizi kutokana na dynamics za uchumi na nini, DJ ndo ana big deal. Kwa hiyo mimi baada ya kumleta WAKAZI niimbie manyimbo yake haya mambo wa ukonga zima nini haya, nitamleta Sama ambaye atapiga za WAKAZI, za Roma, za Ommy Dimpoz, za nani, zote zitapigwa na watu wataruka. Unaona, kwa sababu night club zimebadilika, jinsi watu wanavyospend muda wao na wanavyoburudika. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto pia. Lakini tuna entity nyingine ya kibiashara muziki, kwamba siku hizi sio tu muziki ndio bidhaa. Wewe mwenyewe ni bidhaa. Sasa changamoto inakuja hapo. Sababu mimi mwenyewe ni bidhaa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kama WAKAZI na followers wangu naweza nikapata endorsements, unaona, nikapata influencer gigs kwamba bwana tunaomba tufanyie influencer hivi, tutakulipa hivi, au nikawa balozi wa kampuni fulani na hivi. Sasa mimi si, watu wengi wa Bongo hawajui responsibility zao kama balozi wa kitu au as influencer. Kwa hiyo unaweza ukapewa bwana mahitaji yetu ni haya na haya, ukapewa hela, wewe unafikiri kama zile hela unastahili, alafu vile vitu viambiwa ufanye usifanye. Kwa hiyo wengi wanaishia kupoteza mikataba yao ya hizi endorsements na hizi influencer gigs. Wengi wanashindwa ku underperform hata kama na followers wengi. Kwa hiyo makampuni yanaona namba zake tulidhani ziko juu, kumbe ziko juu tu kwa sababu gani? Akiposti kiki. Ujue tumegeuza kiki kuwa ndo bidhaa kiasi kwamba ina kiki kuliko huo muziki. Kwa hiyo mimi nikiposti kitu ambacho cha maana, likes hazivudi hata 100, ila posti umemdisi sijui fulani. Rrrr.
Mzigo wa kutosha.
Mzigo wa kutosha. Kwa hiyo wale watu ana numbers, lakini ukiwapa bidhaa yako wakiposti, hamna anayejali. So you don't reach the intended goals as well, targets. Kwa hiyo hilo nalo limekuwa tatizo kwa nyumbani. Sasa